Basi la kampuni ya Malesa ambalo lilikuwa likitoka Dar es Salaam kuelekea Geita na gari la mizigo aina ya lori ambalo lilikuwa likitokea Geita kuelekea Kigoma limegongana uso kwa uso leo majira ya saa 8 usiku, huku chanzo cha ajali kikiwa bado hakijajulikana. AyoTV imezungumza na baadhi ya mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo, wamesema ya kwamba wana hofu ya kwamba pengine watu wawili wamefariki dunia katika ajali hiyo huku wengine wakijeruhiwa. AyoTV inaendelea kulitafuta jeshi la polisi kwa ajili ya kuthibitisha na kutoa taarifa rasmi juu ya ajali hiyo ambayo imetokea maeneo ya Geita. Mimi naitwa Daba na hizi ni ripoti zaidi.
Ilikuwa kwenye mida kama ya saa 7 za usiku, tulisikia kishindo kinalia kama mlipuko pu, tukasikia, tukajiuliza kuna nini, tukawa tumesogea sogea, ndo tukakuta hii gari imegongana na hii basi. Na sasa hatukujua chanzo ni nini, maana tulisikia kishindo. Hata taarifa tulizozipata inaonekana basi ilikuwa na mwendo wa kasi. Hasa ule mwendo wa kasi ikahama njia, ikawa imempiga huyu wa nani wa ikawa imeipiga hii Fuso, ikaigeuza ikaangalia mpaka huko ilikokuwa inatokea. Lakini spidi, basi ilikuwa na spidi kubwa.
Mimi ni bodaboda usiku. Nilikuwepo mjini kati, kuna gari lilikuja pale mjini likatupatia taarifa, gari la GTA. Ikatuambia huku chini huku maeneo ya Lumasa kumepatikana ajali kubwa, gari la aina ya Malesa ile hapo hivi na gari la aina ya Fuso ile hapo hivi limegongana. Kwa tukawasha pikipiki, mabodaboda wengi kama unavyoona pale hivi, pikipiki zote zile za kwetu pale. Tukawa tumekuja kuangalia umoja na kutoa ushirikiano uliokuwepo. Kichoendelea tulichokikuta kama unavyoona tukio lilivyokuwepo. Tulichoanza kuangalia na kutathmini labda hili swala lipoje, tufuatilia ngazi za sheria zilizokuwepo kwa maskari na kutokea na kuanza kupima ajali. Hicho ndio kinachoendelea mnachokiona.
Kuna watu walifika eneo hili kaona kwamba labda wamejeruhiwa au wamefariki.
Ya. Waliojeruhika, waliofariki hapa awali kwa masaa yaliokuwepo walifariki watu wawili waliofariki hapa hapa, dereva na taniboi wake na dereva na taniboi wake wamefarikia hapa hapa, ila mtu mwingine aliyokuwepo kwenye hili gari ametoka majeruhi, kwa taarifa zilizopo nyepesi, kafarikia hospitali. Ila kwenye gari la Malesa walio wengi ni majeruhi tu, taarifa za waliofariki hapana.
Nimeamka saa 11 nilikuwa nachota maji, nikasikia tu watu wanakimbia barabarani. Baadaye nikauliza kuna nini? Sema kumetokea tukio kule Sheli. Baadaye tukawa tumekuja sasa kuja kukuta tu tukio, gari limeshaanguka hapo, watu tu wamejaa, ila sijajua chanzo ni nini au limeanzaje kuanguka hilo gari kuumia.
Eneo hili ni huwa ni mara kwa mara huwa zinatokea ajali sana sana.
Eneo hili huwa linatokea kama zimepita kama miaka 5 kule darajani ndo zimeanguka kama gari mbili.
Nilikuwa mitaa CCM, tulipigiwa simu kuna ajali imetokea hapa. Tumefika hapa tumekuta ajali mbaya sana. Tumekuta ndugu zetu hapo kama hao wenye gari hapo. Hakuna hata mmoja alopona, wote wamefariki hapo hapo. Kuna mmoja tumemtoa hapo, tumemweka chini, amefariki hapo chini hapo. Ni ajali mbaya sana. Ajali mbaya sana. Tumeshuhudia hapa ndugu zetu, tumewatoa hapa, tumewapeleka monchwali na tumerudi hapa. Tunaendelea na shughuli zingine za kusaidia hapo mali za watu. Naomba niishie hapo afande.
Naam, na wao wanasema chanzo ni nini?
Chanzo kiukweli siwezi kujua kwa sababu mimi nimekuja hapa baada ya tukio. Nimekuta hapa tukio limeshatokea. Kwa hiyo sijajua chanzo ni nini kwa sababu mwenyewe nilikuwa huko mjini nimepigiwa simu tu kuna tukio limetokea huko. Kwa sababu sisi tuna ndugu zetu wanasafiri kila siku. Itabidi nikimbilie sehemu ya tukio nione kama kuna ndugu yangu yoyote yupo hapa. Namshukuru Mungu sijakuta ndugu yangu yoyote, ila tumekuta tu baadhi ya ndugu kwa sababu kila siku binadamu sote ni ndugu. Tumekuta ndugu zetu hapa tumewasaidia.